Zenu ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chenu pendwa cha Goodwill na Jamii.
Katika jiji la Tanga au katika mkoa wa Tanga vituo ni 8 tu ambavyo vipo katika mkoa huu, ambao kwa jinsi ya uhitaji kuna wimbi kubwa sana la watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, lakini kutokana na taratibu na sheria za nchi ni sheria ngumu sana. Vituo ni 8 tu, na katika jiji la Tanga vituo ni 6 tu. Kwa hiyo bado kuna uhaba mkubwa na malimbikizo ya watoto. Kwa hiyo sisi kama Goodwill Children Home tunaiomba serikali, tunaomba wadau mbalimbali waweze kututafutia eneo. Eneo tulokuwa nalo ni dogo sana kutokana na uhitaji wa watoto ambao wanafanyiwa ukandamizaji. Kwa hiyo tutafutiwe eneo kubwa na liwe na usalama, kwa sababu tunapambana na watu ambao wana makesi mahakamani kwa ajili ya ukandamizaji dhidi ya watoto. Kwa watoto wanataka kuhifadhiwa sehemu nzuri ambayo ni pana na yenye ulinzi. Kwa hiyo tunaomba wadau waweze kutusupport kama Goodwill Foundation tupate eneo kubwa la heka angalau 20 huku, kijenge kituo kikubwa cha kisasa ili watoto wapate kuishi katika mazingira mazuri na salama.
Labda ni utaratibu upi wa kuweza kuwapata watoto na kuwaleta katika kituo hiki, na mazingira ambayo mmewakuta watoto yalikuwa mazingira yapi mpaka mkawafikisha hapa?
Sisi kama Goodwill Foundation tuna field workers vijijini ambazo wanatembelea kama maskini, wakitembelea wazee, wagonjwa, walemavu na mayatima. Kwa hiyo moja katika tunawapata watoto wao tunapata kutoka vijijini. Lakini jua hivyo haitoshelezi. Kwa mujibu wa jamhuri lazima tushirikiane na maafisa ustawi. Baada ya kuwagundua kwenda kwa vijijini, tunatoa taarifa maafisa ustawi katika kata husika, tunawasiliana pamoja na jiji. Ikiwa mtoto amekidhi sifa kwa kwenye kituo, anakuwa katika kituo. Na pia tumejenga kwamba sasa hivi kutokana na wimbi hili la watoto, serikali imefungua kwamba lazima tujenge milango miwili, kuwe na mlango wa kuingia na kutoka kama vile hospitali. Kwamba je, ikiwa familia imepata uwezo, kwa sababu haiwezekani hakuna, si watoto wote ambao hawana familia, kuna watoto wengi hawana familia. Kwa hiyo tukihisi kama mjomba amepata kazi au bibi ameolewa, basi lazima tuchukue mtoto mlete katika familia ili wengine wapate kuingia.